Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi ninaitwa Mchungaji Dr. Michael Kulola, mwangalizi wa makanisa ya City Center International Church Tanzania na duniani kote. Makao yetu makuu ya makanisa haya yako Mwanza, Butimba, mtaa wa Amani. Ndugu wanainjili popote pale mlipo, ninayo sababu ya kusema machache kumhusu baba yetu, babu yetu, kiongozi wetu na shujaa wa imani katika taifa letu na Eastern Central na kwingine kote, mzee wetu Dr. Moses Samuel Kulola. Kumwelezea kwa kifupi, hasa tunapokuwa kwenye kipindi kama hiki, tunapoelekea kwenye kumbukizi yake toka Bwana alipomchukua. Moses Kulola ni mtu wa aina gani? Moses Kulola ni nani? Moses Kulola alikuwaje? Niseme katika maeneo hayo matatu au na jinsi ambavyo Mungu atanisaidia. Moses Kulola alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu. Licha tu ya kuwa mtumishi wa Mungu, kiongozi wa kiroho, lakini alikuwa nayo sifa ya mtu anayempenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kitu kingine ambacho pia ni wachache sana walionacho. Kwa ushuhuda huu, Moses Kulola aliyaona maisha yake sio kitu. Hakuyajali maisha yake zaidi ya kile Mungu ambacho amemsemesha. Kwa hiyo ninaposema alimpenda Mungu, ni mtu ambaye alijimimina 100% kwa Mungu na kuyafanya ya Mungu na kuyasimamia ya Mungu katika wakati wake wote, na hata maisha yake kuyaona si lolote kwa ajili ya Bwana. Huyo ni Moses Kulola. Ni mtu wa aina gani? Lakini Moses Kulola ni nani? Ni kiongozi ambaye alisimama vyema katika zamu yake, katika vipindi vyote ambavyo Mungu alimweka kuwa hai. Amekuwa kiongozi wa kanisa la The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, kiongozi wa kwanza au muasisi, mwanzilishi wa kanisa hilo, founder wa EAGT, ambaye kwa namna yake alifanya mambo makubwa katika taifa hili na hata nchi za jirani. Alikuwa ni mtu mwenye mahusiano mazuri na serikali toka awamu ya Mwalimu Nyerere mpaka awamu ya Mzee Kikwete. Alikuwa ni mtu mwenye mahusiano mazuri sana, ambaye kwa namna moja ama nyingine kanisa lilinufaika na uwepo wake, jamii ilinufaika na uwepo wake, familia pia ilinufaika sana na uwepo wake wakati akiwepo. Kwa hiyo Moses Kulola ndivyo alivyokuwa mtu wa namna gani. Lakini jambo la pili, Moses Kulola kwangu ni nani mimi ambaye ninamuongelea au ninamsemea? Moses Kulola amekuwa kwangu ni kiongozi, ni baba. Na watu wanaweza wakajiuliza kwa nini nasema ni baba. Baada ya Mungu kuniita kwenye utumishi, hilo ndilo nilipewa kumuona kwamba ni baba, the spiritual father and the role model. Alikuwa ni kitu kwangu cha kujifunza, cha kutazama kama kitu cha kunipeleka mahali, cha kunivusha mahali. Kwa hiyo hakuwa tu babu, alikuwa ni mtu wa pekee sana kwenye maisha yangu, na ni mtu ambaye alinitia moyo sana, kunishika mkono katika utumishi ambao Mungu amenitia, katika namna zote ambazo nilizipitia. Yeye alikuwa ni mtu wa ajabu ambaye aliweza kunishika kwa nguvu zote, na hata wakati mwingine akasema toka siku ile mimi ninafungua kanisa, akasema mimi nitakuwa mshirika namba 1 hapa. Na kweli alikuwa na fomu na mambo ya ajabu sana, mpaka anaondoka Ananiita mchungaji wake. Nimekuwa mchungaji wake. Akisali kwenye kanisa nilokuwa naliongoza mimi la City Center, lakini pia akitoa zaka, unaweza ukafika mahali kashangaa. Kwa hiyo ninaposema ni nani kwangu, ninapata vitu vikubwa sana. Inanipa kukumbuka mambo mengi. Na amekuwa baraka sana katika wakati wote toka kuitwa kwangu. Na amekuwa baraka sana katika vipindi vyote katika utumishi ambao Mungu aliniitia. Lakini pia alitambua kile Mungu ameniitia, na hata kufika mahali kunipa nafasi kusimama kwenye mikutano yake, kutangulia kuhubiri, alafu yeye anaendelea. Lakini pia hakuona shida. Safari yangu ya kwanza kwenda Israeli kwa mambo ya mafunzo ya kibibilia, safari yangu ya kwanza ni yeye ndio alilipa nauli. Unaweza ukaona kwa namna gani alitamani kuniona katika namna nyingine. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Tunapoelekea kuazimisha au kufanya kumbukizi hii, inatupa kuona kwamba tumekuwa na mtu muhimu sana, muhimu sana kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye maisha yetu ya kiroho. Na kwa sababu hiyo sitachoka wala sitegemei kutotambua au kusahau Moses Kulola amekuwa nani kwangu. Niseme kwamba popote pale ambapo mnafuatilia na kuangalia kipindi hiki, kikupe kujua, na ninasema tu machache kwa sababu nikianza kumsema Moses Kulola jua litachomoza mpaka jua litazama. Huyo ni Moses Kulola. Utamuongelea leo, ukienda kutulia unakumbuka lingine, ukienda kutulia unakumbuka lingine. Alikuwa ni mpole, lakini alikuwa ni mkali, mkarimu, mwema na upendo, anajali, na mimi nimejifunza vingi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba kwangu amekuwa ni baraka sana, amekuwa faraja sana. Wakati mwingine katika utumishi huu mwanzoni mwanzoni tu Mungu ameniita, ilikuwa inafika mahali anatoka safari, mimi nikiwa nipo mmetulia nyumbani. Katika utumishi ambao Mungu amekuitia, unatamani kuona Mungu analithibitishaje lile alilolifanya kwako au alichokuitia. Kuna wakati mnapita hakuna chochote nyumbani, hakuna hiki, nasema siwezi kwenda nyumbani kutafuta chakula na mke wangu haendi kwao, tunakaa pamoja. Lakini mnashangaa siku amerudi kutoka safari, hatujampigia simu, hatujafanya nini. Mtashtukia baadaye gari imepaki kule nje, anakuja, anafika, anaongea maneno mawili, anasema tu Mungu ameniambia nije. Mnabaki mnamshangaa Mungu jinsi alivyokuwa anafanya kazi pamoja na mtu wa Mungu huyo. Basi anafanyika baraka hapo, maisha yanaendelea. Amekuwa faraja kubwa sana kwenye utumishi wetu. Kwa hiyo ndio maana hata sasa kwenye kanisa ambalo ninaliongoza mimi duniani, tunasema kanisa la Moses Kulola, City Center International Church of Tanzania. Sasa kuna watu wengine wangeweza kuhoji maswali, lakini ukijihoji utajijibu mwenyewe. Anastahili, anazo sifa, anavyo vigezo vya kusema kanisa la Moses Kulola. Kwa hiyo sitamani hiyo alama ikapotea, hata kama wengine wapo watakaoona kwamba ipotee ni wao, lakini mimi Michael Kulola na watu wangu tuliamua hivyo na tulichagua hivyo kwamba Moses Kulola ni alama isiyofutika na haitafutika. Na moja ya maeneo makubwa ya muhimu sana ni eneo ambalo Mungu alipomuita ili athibitishe ya kwamba ameitwa na Bwana. Na eneo lile akasema mambo mengi, eneo lile akasema mambo mengi. Sasa ukiendelea kuangalia mambo kama hayo, yanakupa picha kuona namna ambavyo huyu Moses Kulola na Michael Kulola vilikuwa kuwaje. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Ninapokaribia kuiona siku kama hii au tunapoelekea siku kama hii, kwangu inaendelea kunimotivate, kunihamasisha na kunifanya sasa nione natakiwa kufanya zaidi ya kufanya, kuwajibika zaidi ya kuwajibika na kuto kukata tamaa. Wakati mwingine aliniambia usijihurumie sasa wakati ukiwa na nguvu. Unapojituma na kufanya kwa nguvu zote kipindi kama hiki, huo ni uwekezaji wa miaka ya mbele wakati wa kuchoka kwako. Kwa hiyo wakati mwingine ninasimama, napoyakumbuka haya sijionei huruma, sijihurumii. Kwa hiyo mimi ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Moses Kulola. Na mtazamaji unayenifuatilia popote unapotazama, maelezo kama haya au mazungumzo kama haya, hebu yaendelee kukukumbusha, hebu yaendelee kukufanya kuona Moses Kulola kuna kitu alikifanya, na wewe pia uwe sehemu ya kukifanya kiendelee hicho kitu. Kiendelee hicho kitu. Ni jambo la baraka sana, ni jambo la heri sana, lakini ni kwa wale tu wanaotamani kuona hatua katika maisha yao, katika kila kitu chao. Mahali pengi unaenda asauliki Moses Kulola. Nimekwenda Rwanda, Moses Kulola. Mimo njiani tu ukipita wanakuambia Moses Kulola. Nimekwenda Burundi, Moses Kulola. Mzee amekwenda Burundi miaka ya nyuma sana, lakini mpaka kesho wanamuheshimu, wanamthamini na wanatambua utumishi wake. Kwa hiyo ndugu zangu mnaofuatilia, mzee huyu alikuwa tunu, ni kitu ambacho wakati wote kimekuwa ni cha baraka. Yeye amelala, utumishi wake haujalala. Ndio maana mpaka kesho tunaendelea kuona matendo makuu ya Mungu. Na ndio maana kwa hapa Chanika tunakusudia kuwa na kitu kinachoitwa memorial, eneo la makumbusho au kumbukumbu kwa ajili ya mzee Kulola. Zitakuwepo habari za mzee Kulola, ni kama museum, mnaenda mahali pa makumbusho, kumbukumbu mbalimbali toka ujana wake mpaka utu uzima na mpaka Bwana anamtwaa, amefanya nini, amekuwaje. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Moses Kulola amekuwa baraka kubwa, amekuwa kitu cha tofauti sana. Na mimi niseme Michael Kulola nitazidi kumuenzi, nitazidi kuona yale yote aliyoyafanya, na kadri Mungu atakavyonijalia, alama hiyo haitafutika. Mimi na kanisa ninaloliongoza tutasimama katika vipindi vyetu vyote kusema Moses Kulola ni kweli alikuwa shujaa wa imani, alikuwa shujaa wa imani, alikuwa shujaa wa imani. Naposema maneno haya, Mungu wangu awabariki sana, na natamani sana kuona namna ambavyo ingelikuwa ni vyema na wewe pia uwe na sababu ya kutamani Moses Kulola asifutike kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, iwe kwa utumishi, iwe kwa matendo. Unamwenzi kwa lipi? Kama ni amani, mwenzi kwa amani. Kama ni injili, mwenzi kwa injili. Kama ni aina yoyote ambayo ni sehemu ya vile ambavyo Moses Kulola vilikuwa vinamtambulisha. Kwa na wewe Mungu akupe kuwa utambulisho wa Moses Kulola. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Na tunapoelekea kwenye kumbukizi ambayo iko mbele yetu, hebu endelea kuona unamkumbuka kwa lipi.
Kwa lipi? Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.